Niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa lake na neno lake. Ninazindua, ninabariki, ninaweka wakfu idara ya wanaume, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kati, kwa ishara ya kukata utepe wa maongozi ya kuendesha idara hiyo, kwa jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, uliumba mtu mke na mtu mme ili wakamilishane. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Tuna idara ya wanawake na malezi na watoto na vijana, lakini watoto wako tumewasahau wanaume na watoto wa kiume. Katika Agano la Kale na historia ya ukombozi kulikuwa na mafunzo na mafundisho. Hata katika mila zetu za makabila mbalimbali kulikuwa na mafunzo na kuwafunda ili wawe waume wazuri, wababa wazuri na wababu wazuri. Tumekosa hilo, utusamehe. Kwenye mitaala ya shule na vyuo hatuna, kwenye makabila na familia hatuna, kwenye kanisa hatuna. Tusamehe Mwokozi wetu. Utupe kukaa na watoto wa kike na wa kiume, wa mama na wa baba, bibi na babu, wazee. Sisi hatujakamilika kielimu, kiroho, kimaadili, kimaisha, hatujapatia chochote. Tunahitaji kufundishwa na wewe. Wape wanaume unyenyekevu na moyo wa kushuka kwenye familia, kwenye jamii, kwenye kanisa, kwenye taifa. Tuendelee kujifunza mambo mapya, tupungue, wewe uzidi na kutuzidisha katika maarifa ya kukujua wewe na kuitawala na kuitiisha dunia, mifumo ya siasa na uchumi. Hatuwezi bila wewe kutushusha na kutuinua. Bariki mwongozo huo wanaume, bariki wanaume, Mwokozi wetu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, ili wawe wanaume wema kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye ukoo, kijiji, mitaa, sharika, majimbo, dayosisi, kanisa na ulimwengu. Watu wenye akili yenye tija timamu kwa mambo ya mwili na ya maisha, ya ibada na uchaji. Watu wanaokusifu kwa neno na tendo. Dayosisi hii itapona wakipona wanaume na wanawake. Kwaya zitapona, nyumba zitapona. Neema yako itushukie, utubariki hivyo na kuzidi, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu atubariki. Makofi na vigelegele.